Mbele yako hapa ni waandishi wa habari, wadau ambao ni viongozi wa vyama vinavyounda shirikisho pamoja na viongozi wa Shirikisho la Filamu Tanzania, lakini pia wapo watumishi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Leo tuna vikao vitatu au tunakwenda kuzindua vitu vitatu. Kilichopo mbele yetu sasa hivi ni kanuni za sheria ya filamu na michezo ya kuigiza. Kanuni hizi ni za mwaka 2020. Baada ya hapo tutakuwa tuna uzinduzi wa mambo mengine ambayo tutatambulisha hapo baadaye. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka, tarehe 24 mwezi wa 4 2019 Mheshimiwa Waziri Mkuu alikutana na wadau wa filamu pale jijini Dodoma, na katika mambo ambayo wadau waliomba ni mapitio ya kanuni za filamu. Waziri Mkuu aliagiza, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, wizara yako ilielekeza na Bodi ya Filamu ikatenda. Sasa leo hii tunakwenda kuzizindua kanuni hizo ambazo zimeshakamilika. Sasa
Kwa kweli ilibidi tufanye hivyo, tukafanya kazi usiku na mchana kwa ushirikiano wa karibu sana na kuhakikisha tunamhusisha kila mtu. Na nashukuru mwenyekiti umeomba radhi kwa wadau wa tasnia ya filamu kwa sababu tumechelewesha, lakini haikuwa kwa nia mbaya, kitoke kitu kizuri. Sasa kilichotuchanganya zaidi ni kwamba tulipochukua zile kanuni za mwaka 2011 kuziangalia, tukakuta asilimia zaidi ya 80, asilimia zaidi ya asilimia 80, asilimia 82 za kanuni wadau hawataki kuziona kama zilivyo, ziondolewe ama zifanyiwe marekebisho makubwa.
yes, 82 actually. Yes.
Sasa swala likaja hapa, tutafanya kweli mabadiliko? Ni sawa na nguo inakuwa na viraka vingi kuliko nguo iliyokuwepo yenyewe ya mwanzo. Ndipo tukaja na uamuzi wa mwisho kwamba pana, hapa tutengeneze kanuni mpya. Na nakushukuru sana Profesa na timu yako kwamba mlikubali. Baada ya kusema hapa mimi tutawachanganya watu hapa, haya mabadiliko mara sijui ili sasa inakuwa yale mabadiliko mengi zaidi kuliko hata ile text yenyewe. Kwa hiyo tukaona tutengeneze mpya kabisa ya mwaka, kanuni za mwaka 2020, na hili toleo lilichapishwa kwenye gazeti la serikali mwezi wa 6 mwaka huu na kupewa namba GN 488. Ndugu zangu, kuna mengi ambayo mazuri sana yako kwenye hizi kanuni, na mimi sasa hivi nina furaha kwamba tukikaa kwa muda tukakuta mapokezi ni mazuri, ndipo nitapata hata sasa nguvu ya kumwandikia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yale uliyokuwa unayataka yafanyike tumeyafanya. Na mimi msisite, hata baada ya kutengeneza kitu kizuri, mna kila haki kulalamika kama kuna kitu kinakwamisha.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.